Nimalizie kwa muda mfupi, angalau haya machache tu.
Matayo
25 mstari wa kwanza hadi 13.
25 akanyiriri akasooka mpaka ku 13.
Nataka kuzungumzia hichi kifupi tu kwamba ujiandae kwa ajili ya unyakuo.
Njagala njogere ku kino nti mwetegeke.
Na ndio maana nakazania kujaa Roho Mtakatifu.
Yensonga neesibye ku kintu ky'okujjuzibwa Omwoyo.
Kwa nini nimefundisha Roho Mtakatifu?
Lwaki njigiriza ku Mwoyo Mutukuvu?
Ili usibaki wakati wa unyakuo.
Tosigala nga Kristo azze okutwala ekkanisa.
Unajua hatari kubwa itakayotokea.
Omanye ekinaabaawo?
Yesu alisema wanawali watano wapumbavu.
Yesu yagamba n'agamba nti waliwo abagole
Ina maana ndani ya kanisa
kitegeeza nti mu kkanisa abantu tebakkiriza kujjuzibwa Mwoyo, era kibi nnyo okusobola okusigaza ku nsi.
watu hawajali kujazwa Roho. Sasa ni hatari kubaki. Nisome mistari michache.
Njagala nsome enyiriri ntono.
Anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Agamba nti
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Sasa ukisoma mstari kuanzia wa 5 hadi 13 unaweza kuona matokeo ya wanawali wapumbavu kwa sababu ya muda.
kati bw'osoma agokutaano mpaka 13 osobola okulaba eki ekyatuuka ku bakyala abo abataano abatalina mafuta.
Sasa huu mfano unahusu mimi na wewe.
Kati kino ekyokulabirako kikwata ku nze naawe.
Yesu anauzungumza.
Yesu ayogera ku ekyo n'agamba nti abagole bano baali bagole oba baali bantu abayogerezebwa, nga bwe nti nze naawe ti Yesu yatwogereza.
Wanawali hawa ni mabibi harusi. Ni mimi na wewe ni mabibi harusi. Tumealikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Yesu Kristo ng'omulokozi waffe yatuyita mu mbaga ye.
Yeye ameenda kuandaa harusi pale.
Ye yagenda kuteekateeka kifo oba embaga.
Yeye ndio bwana harusi.
Ye yennyini ye mugole omusajja,
Ametualika kwenye harusi ya mwana kondoo.
era yatuyita ng'abagole, atuyise, atwaniriza.
Ametualika. Sasa unajua bibi harusi anavyotakiwa kuwa.
Kati okimanyi bulijjo omugole alina kubeera atya?
Bibi harusi anapoandaliwa, akina mama mnajua,
Omugole agenda okufumbirwa engeri gye bamuteekateeka mukimanyi.
yaani anajiandaa kwa mambo yote.
Kwegamba yeeteekateeka mu mbeera yonna, ayigirizibwa empisa,
Anafundishwa maadili, jinsi atakavyoenda kwenye hiyo nyumba.
engeri gy'anayingira mu bufumbo obwo.
Kama ni mavazi, anaandaliwa mavazi meupe.
Bwe kuba kwambala bamutegekera engoye enjeru,
Yaani hata kama ni kurembwa, anarembwa kweli kweli.
bwe kuba kumumbirula bamumbirulira ddala.
Ndio tulivyo sisi.
Ekyo naffe bwe tuli, ffe tuli bagole, tulina okweteekateeka kubanga Yesu ye mugole omusajja.
Sisi ni mabibi harusi. Lazima tujiandae, kwa sababu Yesu ni bwana harusi. Ni namna gani umejiandaa?
Weetegese otya?
Mavazi yako yakoje?
Engoye zo ziri zitya?
Je, umejiandaa?
Weetegese?
Maana lazima ujiangalie.
Kubanga olina okwetunulako.
Sasa kuna mabibi harusi wengine ni wapumbavu, hawajali.
Kati waliwo abagole abamu basiru, tebafaayo.
Sisi ni mabibi harusi.
Ffe tuli bagole.
Sasa usiwe miongoni mwa watu wapumbavu.
Kati tobeeranga abo abagole abasiru.
Mpumbavu ni mtu asiyejali, hana umakini.
Omusiru ye muntu atafaayo, talina kwegendereza.
Na ndio maana ametoa mfano huu.
Yensonga yawe ekyokulabirako kino.
Na hawa watu wako kanisani, asilimia kubwa ya Wakristo, baadhi yao, nusu ya waamini wataachwa
N'abantu bano era mu kkanisa mwe bali abalokole abangi, abamu ku abo haafu y'abakkiriza bajja kusigala kusinziira ng'ebyawandiikibwa bigamba.
kulingana na maandiko ya Yesu. Jamani, sio mimi.
Sinza akyogera,
Nusu ya Wakristo kanisani wataachwa.
haafu y'abalokole mu kkanisa bajja kusigala.
Usiwe miongoni mwao.
Tobeera omu ku abo.
Sababu ni nini?
Lwaki banaasigala?
Sababu za msingi za kuachwa.
Lwaki abantu basigalemu?
Jambo la kwanza, Yesu hawezi kuchukua watu wachafu.
Ekisooka, Yesu tatwala bantu baddugala oba balina kibi.
Utakatifu ndio lugha ya mbinguni.
Okubeera obutuukirivu kye kisooka.
Utakatifu ndio lugha ya mbinguni.
Obutuukirivu lwe lulimi lw'omu ggulu.
Tiketi ya kwenda mbinguni sio kuwa askofu, mchungaji au mwinjilisti.
Tiketi ekutwala mu ggulu si busumba, si bulizi bwa si bishop.
Tiketi ya mbinguni ni utakatifu.
Tiketi bwe butuukirivu.
Hebu nisome maandiko haya.
Kansome ekyawandiikibwa kino,
Ufunuo 11, bado dakika zangu 15 tu nitamaliza.
Okubikkulirwa 11,
15 tu.
Okubikkulirwa 15,
Ufunuo 21:27.
Okubikkulirwa 21 kanyirika 27.
Anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, yaani wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Yaani ndani ya mbingu kwenye unyakuo
Kwegamba mu ggulu ng'ekkanisa emaze okutwalibwa,
hakiingii kinyonge.
tewali kinafu kijja kuyingirayo.
Kinyonge na maana kichafu,
Obunafu bw'ayogerako ayogera ku kibi,
kwa sababu mbingu ni takatifu.
kubanga eggulu ttukuvu, Katonda mutukuvu, Yesu mutukuvu, Mwoyo Mutukuvu mutukuvu.
Mungu Baba ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hiyo na watu wake lazima wawe watakatifu.
N'olwekyo n'abantu balina okuba abatukuvu.
Kwa hiyo swala la kwenda mbinguni ni la mtu binafsi, wewe mwenyewe, wala hutaenda na mke wako wala na mume wako Sababu ingine ya kukataa, sababu ingine ya kuachwa,
N'olwekyo ensonga y'okugenda mu ggulu ya muntu ssekinnoomu, gwe kennyini. Tojja genda na mukyala wo Wadde mwami wo. Ensonga endala ezaziyiza abantu okugenda mu ggulu
kwamba hao wanawali walibeba taa sawa,
nti waliwo bano abagole abaali abataano abatwala ettaala, kituufu baalokoka,
ni sawa, wameokoka, lakini hawajabeba mafuta.
naye tebaalina mafuta.
Mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu.
Amafuta ke kabonero ak'Omwoyo Mutukuvu.
Jamani, mnaelewa?
Banamutegeera kye ŋŋamba?
Mafuta ni alama, sio yale ya kumwagiwa.
Amafuta agayogerwako ke kabonero, si gali ag'okuyiira.
Unaweza ukamwagiwa, lakini Roho Mtakatifu hajashuka.
Bayinza okuyiira naye nga Mwoyo Mutukuvu takusseeko, bataliiwo.
Mafuta haya ni alama ya Roho Mtakatifu.
Amafuta gano ke kabonero ak'Omwoyo Mutukuvu.
Sasa wengine wameokoka, lakini wanapuuza na hawataki kujazwa Roho.
Kakati waliwo abalokole naye ng'ekyokujjula omwoyo tebakifaako, tebakyagala.
Ni hatari mno.
Kibi nnyo.
Umeokoka, lengo la kuokoka usipate hasara.
Walokoka, lwaki walokoka? Walokoka tofiirwa.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anasema wenye mfano utaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao.
Timoseewo ekyokubiri akanyiriri akokusatu, essuula eyokusatu akanyiriri akokumi n'ettaano.
Paulo anamuhusia Timotheo mwanao wa kiroho,
Pawulo agamba Timoseewo omwana w'omwoyo
anampa tahadhari ya dalili za siku za mwisho.
ng'agezaako mulungamya ki ekinaabaawo ng'enkomerero etuuse.
Mstari wa kwanza hadi wa 5 anaeleza dalili za watu wa siku za mwisho.
Akanyiriri akasooka mpaka akokutaano agezaako mugamba ebinaabaawo ng'ennaku z'enkomerero zituuse.
Anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
N'agamba nti abantu bajja kwagala ensi okusinga okwagala Katonda.
wakaidi, wasaliti, wasiowapenda wakwao, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Abantu bajja kuba bajeemu, bajja kuba balyamu enkwe, bajja kuba tebaagala bantu baabwe, nga balinga abamanyi Katonda naye nga tebamumanyi.
Anasema wana mfano wa wokovu lakini wanakataa nguvu za Mungu.
Agamba nti balinga abalokole naye nga tebakkiriza Mwoyo Mutukuvu.
Pendwa, ninapomalizia siku ya leo, kama hujajazwa Roho, mwambie Roho nijaze leo.
Kati nga maliriza ekigambo olunaku olwaleero, bw'oba tojjuzibwa nga Mwoyo Mutukuvu, mugamba akujjule leero.
Tutaombea Roho Mtakatifu tena, lakini nitaombea na mahitaji yako yote.
Tugenda kugamba Omwoyo Mutukuvu leero, era ngenda kusabira ebyetaago byo byonna.
Jamani, Roho Mtakatifu ndio tajiri mwenyewe.
Bannange, Mwoyo Mutukuvu ye mugagga yennyini.
Kwa hiyo makanisa sasa hivi wengi wameokoka, lakini hawajali kujazwa Roho.
N'olwekyo ekkanisa ekisa ennaku zino abantu balokoka naye tebafaayo eri okujjuzibwa omwoyo.
Na hili jambo Mungu aliniambia.
Kino ekintu Mwoyo Mutukuvu yakiŋŋamba, Katonda yakiŋŋamba.
Unajua wengi wanakataa hata kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu kwa sababu wanaona watu wanaomba katika Roho Mtakatifu lakini hawabadiliki.
Omanyi abantu abamu bagana okusaba mu nnimi kubanga balaba abantu boogera mu nnimi naye tebakyuka.
Unajua, pamoja na ishara ya nje ya kuomba katika lugha, kipimo kikubwa cha Roho Mtakatifu ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23.
Omanyi wadde akabonero ak'okusaba mu nnimi weekali, naye kye tulabirako mu Mwoyo Mutukuvu ye Galatiya essuula ey'okutaano akanyiriri aka 21 mpaka ku 23.
Ili kuthibitisha una Roho wa Mungu,
Nga twagala okukakasa nti olina Omwoyo Mutukuvu,
lazima utakuwa na tunda la Roho.
tulaba ebibala eby'Omwoyo Mutukuvu.
Ujipime we mwenyewe.
Olina okutandika okwepatako kennyini.
Ndio ninanena kwa lugha, ninaomba kwa Roho, lakini je, ninampenda Mungu?
Kituufu oyogera mu nnimi, osaba mu mwoyo, naye oyagala Katonda ddala?
Hiyo ni lazima upime, kwa sababu wengi wananena kwa lugha, lakini maisha yao hayaendani na lugha zao.
Ekyo olina okwebuuza, kubanga bangi boogera mu nnimi naye obulamu bwabwe bwa bulijjo tegalagana bye boogera, tegakwatagana bye boogera.
Kwa hiyo ni muhimu tupime lugha zetu, lakini tusikatae kunena kwa lugha,
N'olwekyo tulina okwekebera ennimi zaffe, naye tetuziyiza bantu kwogera mu nnimi, kubanga Mwoyo bw'akka aleeta ennimi ez'enkwatagana oba enkolagana y'ompuliziganya, nga bwe nakyogera mu kusooka.
kwa sababu Roho anaposhuka analeta lugha ya mawasiliano kama nilivyosema awali. Sasa hatuwezi kukataa kujazwa Roho na kunena kwa lugha kwa sababu ya watu wachache ambao
N'olwekyo tulina ngeri gye tugaana kujjuzibwa Mwoyo n'okwogera mu nnimi, kubanga olw'abantu abatono abalinga
wanasema wamejazwa Roho lakini hawabadiliki.
abajjuziddwa omwoyo naye nga tebakyuka.
Kwa hiyo Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23 ndio kipimo cha uthibitishwa Roho Mtakatifu.
N'olwekyo Bagalatiya 5 akanyiriri aka 22 mpaka ku 23, awo wetugezesa omuntu okulaba yajjuzibwa omwoyo.
Nisikilize.
Mpuliriza.
Kwa hiyo unyakuo ni nini?
N'olwekyo kanisa okutwalibwa kyeki?
Ni lazima tuwe watakatifu, lazima tujazwe Roho, atawale Roho Mtakatifu katika maisha yetu,
Tulina okubeera batuufu, tulina okujjuzibwa omwoyo. Mwoyo Mutukuvu alina okufuga mu bulamu bwaffe, era tojja kubeera muzibe w'amaaso, wabula era nga towulira mu mwoyo.
alafu hutakuwa kipofu wala kiziwi. Kinachotokea ni nini?
Ekibaawo kiri kitya?
Yesu atatoka mbinguni, atakuwa angani.
Yesu ajja kuva mu ggulu, ajja kuba mu bbanga, mu bire.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17
Tesalonika ekisooka essuula ey'okuna akanyiriri ak'ekkumi n'essatu mpaka 17
anasema mwenyewe atashuka kutoka wapi?
agamba nti ye kennyini ajja kukka.
Paulo anawaambia Wathesalonike, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Pawulo ng'ayogera n'Abatesalonika yabagamba nti Katonda ajja kukka okuva mu ggulu, agenda kubeera ne bamalayika n'ekkondeere lya Katonda.
Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutaungana nao.
Bonna abaafa nga bali mu Kristo bajja kuzuukira, naffe abalamu tujja kwegatta nabo.
Yaani atakapokuja Yesu hataonekana kwa macho.
Kwegamba Yesu bw'anajja tajja kulabika na maaso.
Hivi ni vitu vya kiroho, na ndio maana kazania kujazwa Roho, kwa sababu itatokea ghafla.
Kino kintu kya mwoyo. Yensonga olina okufaayo okujjuzibwa omwoyo, kubanga kijja kuba kyamangu.
Ni Nitakuonyesha maandiko ninapomalizia mafupi tu kwamba Yesu atashuka kutoka mbinguni.
Nja kulaga ekyawandiikibwa nga maliriza katono nnyo nti Yesu ajja kuva mu ggulu.
Dunia itakuwa inaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Ensi ejja kuba eri mu bintu byayo bya bulijjo.
Sio kwamba dunia itakuwa imeharibika na kuna dhiki.
Si lwakuba nti ensi ejja kuba eyonoonese oba waliwo ekinaabaawo.
Kuna dhana za wanathiolojia wengine
Waliwo abakenkufu mu Bayibuli
wanasema kanisa litapitia dhiki kuu,
bagamba nti ekkanisa ejja kuyita mu kubonaabona.
katikati ya dhiki kuu ndio litanyakuliwa.
Wakati mu kubonaabona lwe tujja okutwalibwa.
Kuna wengine wanasema mwishoni mwa dhiki kuu ndio kanisa litanyakuliwa.
Abamu abakenkufu bagamba nti okubonaabona kuwedde lwe tunaatwalibwa.
Lakini yako maandiko mengi Yesu aliyoyasema kuthibitisha unyakuo
Naye waliwo ebyawandiikibwa bingi Yesu bye yayogerako ebikkiriza
na kwamba kanisa watakatifu hatutapitia dhiki kuu.
ebiraga nti ekkanisa tejja kuyingira mu kubonaabona.
Jamani, mnanielewa?
Bannaye mutegeera kye ŋŋamba?
Hii dunia haitaharibika ndio Yesu arudi.
Eno ensi tegenda kusooka kwonoonebwa Yesu alyoke akomewo.
Tutakuwa tunakutwa tunaendelea na kazi zetu na biashara zetu.
Yesu ajja kujja nga tukyali mu mirimu gyaffe egya bulijjo tukola bulijjo.
Atatukuta wengine wako kwenye shughuli zao, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye kazi, na maandiko yapo.
Ajja kusanga abalala bali mu mirimu, abalala bali mu kulima, abalala bali mu bizinesi, abalala bali ku mulimu. Era ne Bayibuli ekyogerako.
Labda nimalizie kwa hili kwa sababu somo hili ni refu.
Ndowooza kamaliza kino kubanga essomo lyaffe ppanvu.
Sikiliza.
Wuliriza.
Naomba tusome ile Luka 17 mstari 26 hadi 29.
Nsaba tusome
Msomaji wa haraka haraka.
Luka 17,
Ili haya ni yasema kwamba watu watakutwa na shughuli zao na maisha yao hapa duniani.
Luka 17 akanyiriri ka
17 mstari 26 hadi 29.
Luka 17 akanyiriri ka 26, akanyiriri ka 26 ka 29.
Msomaji wa haraka nisomee. Nisomee haraka sana.
Twetaagayo omuntu asoma mu bwangu, asome Bayibuli y'Oluganda.
Anaweza kunisomea haraka haraka uone kwamba tutakutwa kama ilivyokuwa siku za Nuhu na siku za Lutu, watu watakuwa wanapanda na kuja.
Bayibuli y'Oluganda.
Nisomee haraka haraka tafadhali.
Gezaako okusoma mu bwangu alina Bayibuli y'Oluganda.
Bado dakika zangu 10 tu, 15.
Tukyabulayo eddakiika 10 zokka.
Mstari wa 26 hadi 20, uone kwamba dunia itakuwa tunaendelea na shughuli.
Luka 17
17.
26. Era nga bwe byali mu nnaku
17, Luka 17 26 hadi 29.
26 29 26 agamba bw'ati: era nga bwe byali mu nnaku za Nuuwa, bwe bityo bwe biriba mu nnaku z'Omwana w'Omuntu. Baalinga balya nga banywa, nga bawasa, nga bawaayira, okutuusa ku lunaku Nuuwa lwe yayingira mu lyato, amataba ne gajja ne gabazikiriza bonna. Era nga bwe byali mu nnaku za Lutti, baalinga balya nga banywa, nga bagula, nga batunda, nga basiga, nga bazimba. Naye ku lunaku luli Lutti lwe yava mu Sodoma, omuliro n'ekibiriiti ne bitonnya okuva mu ggulu ne bibazikiriza bonna.
Asante sana.
Tweyanziza nnyo.
Yesu anazungumza kurudi kwake.
Yesu ayogera kukomawo kwe.
Sasa ukisoma hayo maandiko vizuri utaona anazungumzia kwamba dunia sio kwamba itakuwa imeingia kwenye dhiki kabisa.
Kati bw'osoma ebyawandiikibwa bulungi, ojja kukizuula nti Yesu agamba nti ensi tejja kuba eyingidde mu kubonaabona.
Atatukuta kwenye biashara, kwenye kazi kama kipindi cha Nuhu.
Ajja tusanga nga tuli mirimu gyaffe nga bwe kyali ku lwa Nuuwa.
Watu watakuwa wanafanya kazi, wanalima, wanafanya biashara.
Abantu bajja kuba mirimu gyabwe, bajja kuba balima, bakola bizinesi.
Anasema siku ile Nuhu aliyoingia kwenye safina,
Agamba nti olunaku luli Nuuwa lwe yayingira mu safina,
wote wakagharikishwa.
ensi n'eryoka etandika okugwa.
Sasa ukisoma vizuri utaona hata siku ya Sodoma na Gomora
Kati bw'osoma bulungi ojja kukiraba nga olwa Sodoma ne Gomora
watu walikutwa wanaendelea na mambo yao kama kipindi hiki.
abantu bali mirimu gyabwe ngera bwe kinaabeera, ate abantu tebakimanyi ki ekyabaawo e Sodoma.
Sasa watu hawaelewi kilichotokea ni nini Sodoma. Mungu alimtoa Lutu na watoto wake, na Mungu alimtoa Nuhu na watu wale saba, jumla wanane.
Katonda yaggyako Lutu n'abaana be, era ne Nuuwa yaggyibwawo n'abantu bali omusanvu baali munaana wamu.
Sasa ule ni mfano ambao Yesu ataufanya kwa kanisa, kwa waaminifu.
Kati kiki kyakulabirako Yesu bw'agenda okukola ku kkanisa ye, ku baana abamukkiriza.
Mfano wa unyakuo aliyofanya kwa Lutu, kwa Nuhu, ndio ataufanya sasa, na tunasubiri muda wote.
Kwegamba ekirabisa kye yakola ku Lutu, ku lwa Nuuwa, kyagenda okukola na kati. Era tusuubira akadde konna.
Unakumbuka Nuhu aliepushwa na gharika.
Okijjukira ku lwa Nuuwa, Nuuwa yayawulibwa ku kubonaabona okwajja oluvannyuma lw'amazzi okutwala abantu bonna, n'alyoka amukomyawo Nuuwa.
Baada ya gharika kuwafuta wanadamu wote, ndio akamrudisha Nuhu. Unakumbuka Sodoma na Gomora alichoma.
Ojjukira ku lwa Sodoma ne Gomora, yasooka n'ayokya.
Sasa kwa wakati wako nakupa homework au kazi ya nyumbani.
Kaakati njagala kuwa ekyokukola ng'ogenze eka.
Kasome Ufunuo sura ya 6 hadi sura ya 18.
Genda osome Okubikkulirwa essula ey'omukaaga,
Mambo Tokea baada ya kanisa kunyakuliwa.
Biki ebinaabaawo ng'ekkanisa emaze okutwalibwa?
Mungu anaenda kuipiga dunia.
Katonda agenda kukuba ensi eno.
Unapoishi hapa, ishi kwa uwiano.
Bw'oba obeera wano, tandika okubeera nga weegendereza.
Usiishi kama utaishi milele hapa.
Tobeera wano ng'agenda okubeerawo ebbanga lyonna.
Sasa uthibitisho wa Yesu wa unyakuo ni huu.
Kaakati kiri bwe kiti ekikakasa nti Yesu agenda kutwala ekkanisa.
Luka 17:34 hadi 36.
Luka 17 akanyiriri
Anasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
akanyiriri aka 37.
Unaona hilo Yesu alilolisema.
Olaba ekyo Yesu ky'ayogera.
Usiku mmoja nimelala mimi na mke wangu,
Ekiro kimu nali neebase ne mukyala wange, nga twebase.
tumelala. Sasa huyu mimi sijui kiroho chake,
Naye ekiro kimu ayinza okuba nga yeebase ne mukyala nga naye tamanyi mwoyo we, nga naye tamanyi kiri ku musajja.
na yeye hajui kiroho changu. Kama yeye hajakaa vizuri na amekataa roho, mimi nimejaa roho, kwa sababu nawasiliana na Mungu.
Kati ye bw'anaaba tali bulungi na Katonda, nga yagaana omwoyo, nga nze nzijudde omwoyo, olw'okuba nina enkolagana ne Katonda, Yesu bw'anajja, olw'okuba nze ndi bulungi naye, nze nja kugenda, omukyala ajja kwewuunya nga takyandaba, asigale ng'abonaabona nga yeetaaga.
Atakapokuja Yesu, kwa sababu niko vizuri, mimi naondoka. Anashangaa kitandani sipo. Asubuhi anahangaika. Kama mimi sijakaa vizuri, huyu amekaa vizuri, nashangaa Yesu amekuja, mimi nimebaki.
Bwe mba nze atali bulungi, nga ye ali bulungi ne Katonda, nja kwewuunya nga Yesu azze, nga nze nsigadde.
Unaona hiyo kitu itakuwa ni kilio, italiza familia, italiza Wakristo.
Olaba embeera bw'enaabeera, kijja kubeera kibi nnyo, abantu bajja kukaaba. Waliwo abantu abajja okukaaba, abalokole bajja kukaaba.
Na hili jambo watu wanaliona la mchezo.
Era kino abantu balowooza kyakusaaga,
Kiroho chako ni kiroho chako, usiegemee kwa mke wako au kwa mume wako.
naye kintu ky'omwoyo tolina kizanyisa. Tolokoka lwa musajja oba lwa mwami wo.
Mimi ninamuhimiza Imelda,
Nze mugamba mukyala wange, nze mugamba bulijjo, bw'ozannya bikwata ku ggwe, bino nze byange.
namwambia kabisa, ukizembea la kwako, mimi huu swala la kwenda mbinguni ni la mtu binafsi, sio la mkeo wala mume wako.
Ekikwatagana okugenda mu ggulu kya muntu ssekinnoomu, si kya mwami oba mukyala wo.
Sawasawa na siku ya kufa.
Kiringa olunaku lw'okufa.
Siku ya kufa hatuondoki pamoja, kila mmoja na lake.
Olunaku lw'okufa tetugenda wamu, buli omu agenda na yekka.
Hata kama unampenda mume wako, tena utalia kwa machozi, ukifika kaburini wamekushika mikono,
Ne bw'oba omwagala otya bbaawo, ne bw'onookaaba, bw'otuuka ku kabuli nga balala bakukwata emikono togwayo, ng'oteekamu ettaka, naye tosobola gamba nti muteekeyo ŋŋende naye.
unamwaga udongo, wala hutasema nitumbukize naye. Unaona hiyo kitu ndio ilivyo nyakuo.
Olaba embeera eno bwe kijja okubeera n'ekkanisa ng'etwalibwa.
Kwa hiyo Yesu anapozungumza hapa, na hapo ukisoma hichi kifungu, amechukua majira yote ya ulimwengu.
N'olwekyo Yesu bw'ayogera wano, era bw'oyongera okusoma wano, ayogedde ku mbeera yonna ey'ensi eno.
Kuna wengine saizi nchi zingine huko ni mchana,
Waliyo ku nsi endala eyo gye twogera kati ssaawa zino bwa misana, abalala ssaawa zino kiro.
kuna wengine saizi ni usiku. Kwa hiyo hajasema ni mchana, asubuhi, usiku.
N'olwekyo Bayibuli kyeba teyagamba nti kiro oba misana.
Hapa anazungumzia, anasema alikuwa amelala pamoja, akijua kwamba kuna nchi saizi ni usiku wa manane,
Bayibuli wano egamba nti baali beebase wamu, ng'amanyi nti waliwo ekiseera wamu wajja kuba kiro, era nga waliwo awalala agamba nti omulala ajja kuba alekeddwa.
lakini kuna wengine anasema mmoja ataachwa, alafu anasema wanawake wawili watakuwa kisaga pamoja, mmoja ataliwa, mmoja ataachwa.
Agamba nti abakyala babiri bajja kuba bali wamu, omulala ajja kugenda, omulala asigale.
Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Abantu babiri bajja kuba mu nnimiro, omulala ajja kugenda, omulala asigale.
Ina maana amechukua majira yote ya ulimwengu.
Ekitegeeza akutte ebifo byonna.
Kuna wengine saizi ni asubuhi, wako shambani, wako kazini.
Waliyo ewalala kati nga misana, bali mu nnimiro, bali ku mirimu gyabwe.
Kuna wengine huko wamelala usiku, kuna wengine ni asubuhi.
Waliyo abalala kati nga kiro beebase, waliyo abalala bwakakya.
Kwa hiyo Yesu hajasema atakuja usiku, hajasema atakuja mchana, hajasema atakuja asubuhi.
N'olwekyo Yesu yayogera nti ajja kiro oba ajja misana, teyayogera nti zijja ku makya.
Na ndio maana unapoishi, ishi maisha matakatifu.
Y'ensonga kubeerawo kwo, beera mu bulungi obutukuvu, beera ku mulimu ng'oli mutukuvu, bw'obeera ewaka obeere mutukuvu, bw'obeera ewaabwe obeere mutukuvu, nga bw'otamanyi kufa.
Ukiwa kazini mtakatifu, ukiwa nyumbani mtakatifu, ukiwa popote ni mtakatifu. Kama usivyojua kifo, lazima tujiandae kwa ajili ya ujio wake.
Olina okwetegeka nga Yesu agenda kujja.
Tendo hili litakuwa ni dakika moja, kufumba na kufumbua.
Kino ekijja kuba kya ddakiika emu, okuzibula n'okuzibira n'okuzibula.
Wakorinto wa kwanza ukisoma kwa wakati wako
Kolinto ekisooka ojja kusoma mu budde bwo,
sura 15 ile soma kwa wakati wako yote, soma hiyo sura 15.
essuula y'e17 yonna, soma essuula y'e15, malirize eddakiika 7 ezisigadde.
Nimalizie dakika 7 hizi. Miili tutakayopewa ni miili gani?
Emibiri gye tunaaweebwa mibiri ki?
Je, ukifufuliwa kama umekufa utatoka na mwili gani?
Bw'onoozuukira, bw'onooba onaasangibwa ofudde, ojja kuvayo na mubiri ki?
Mwili wa kiroho aliofufuka nao Yesu.
Omubiri ogw'omwoyo gwe yavaayo naye Yesu mu ntaana.
Hiyo mwili huu wa kawaida huu hauwezi kwenda mbinguni.
Guno omubiri gwo gw'olina kati ogwa bulijjo tegusobola kuyingira ggulu.
Hatuendi kule na miili ya kawaida.
Tetugenda eri na mibiri gino.
Ukifufuliwa unafufuka kama mwili aliofufuka nao Yesu.
Bw'ozuukira, ozuukira olina omubiri nga Kristo gwe yava nagwo mu ntaana.
Huu mwili wa kiroho hauzuiwi na mazingira haya, unapenya popote.
Guno omubiri ogw'omwoyo tegulemesebwa mbeera, osobola okuyita buli wamu.
Unaona ni miili ya utukufu.
Olaba nti mubiri gwewuunyisa.
Ndio maana Yesu akasema heri
Y'ensonga Yesu yagamba,
na hao walio wafu walio katika ufufuo wa kwanza,
balungi nnyo abo abazuukira nga bazuukidde mu mubiri gwa Kristo,
maana mauti ya pili haina nguvu tena.
kubanga okufa okwokubiri tekulina maanyi eri bo.
Heri kama wao watakufa katika utakatifu.
Kirungi nnyo gwe bw'onoofa ng'ofiiridde mu kukkiriza, Bw'onoozuukira tojja kufa nate, ojja kwambala omubiri omupya, ojja kutwala omubiri ogw'omwoyo ogutasobola kufa nate.
Ukifufuliwa hutakufa tena. Unabeba mwili wa utukufu, unabeba mwili wa kiroho ambao haufi. Alafu huo mwili hautegemei chakula ili uishi,
Era ogwo omubiri tegusuubira mmere kusobola kubeerawo, tegutunuulira mmotoka okusobola okumuvinga.
hautegemei magari ili uende. Miili hiyo ya kiroho ndio kama ule mwili aliofufuka nao Yesu.
Emibiri egyo egy'omwoyo gwe gulinga omubiri gwe yazuukira nagwo Yesu ng'ava mu ntaana.
Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni hakutegemea ndege, kwa sababu alibeba mwili wa kiroho.
Yesu bwe yali ayagala okugenda mu ggulu teyasooka kulinda nnyonyi, kubanga yalina omubiri ogw'omwoyo.
Alinyanyuliwa na wingu akapaa.
Yasituka busitusi mu kire n'atambula n'agenda.
Hata wakati alipofufuka wanafunzi walikuwa wamejifungia kwenye nyumba ya hofu ya Wayahudi, lakini ghafla Yesu aliwatokea.
Ne bwe yali azuukidde, abayigirizwa be nga balina gye beggalidde mu kisenge, naye mbagirawo Yesu yabasisinkana, yabalabikibwa.
Kuta na madirisha yamefungwa, kila kitu, lakini ule mwili ulitokea kwenye ukuta.
Enzigi zaali nzigale n'amadirisa, naye guli omubiri gwayingira.
Ina maana ni miili ya ajabu.
Kitegeeza giri emibiri si myangu, gy'amaanyi.
Usivutwe na mwili uneharibika.
Tofa na mubiri ogwonoonese.
Tuna miili tuliyoandaliwa ya ajabu.
Tulina emibiri egye twateekerwateekerwa emirungi, gy'emibiri egitafa ebbanga lyonna, gy'emibiri egitafuna ndwadde,
Ni miili ambayo haifi milele, ni miili ambayo haipati magonjwa, ni miili haitegemei kwenda Marekani kwa ndege.
gy'emibiri egitafaanana kugenda mu Amerika na nnyonyi.
Na ndio maana wakati wa utawala wa Yesu, kanisa, wale walionyakuliwa wanarudi kutawala kwa teknolojia ya ajabu,
Y'ensonga Yesu ng'akomyawo okufuga ekkanisa oba abalokole bali abaatwalibwa bwe banaakomawo ku nsi bajja kubeera n'obukenkufu bw'amaanyi.
kwa sababu wakati baada ya kurudi na Yesu kutawala dunia, tutakuwa tuko naye, tumepewa mikoa, tumepewa nchi.
Kwegamba nga bakomyewo ne Yesu Kristo okufuga ensi, tujja kubeera naye nga tumaze okuweebwa, nga tuweebeddwa ensi.
Kwenye utawala wa Yesu atagawa madaraka,
Obukulembeze bwa Kristo ajja kuwaayo ebitiibwa.
na ndio maana tamani hapo tutaitawala dunia hii miaka 1000 na Yesu, na utawala wake ni wa ajabu, haujawahi tokea na hautatokea.
Y'ensonga olina okwegomba ekintu ekyo. Tugenda kufuga ensi eno emyaka 1000 n'obukulembeze bwewuunyisa, tebulabikanga era tebulirabika.
Ina maana sisi tuliobeba miili ya kiroho kwenda Marekani sitahitaji ndege.
Kwegamba ffe abalina emibiri egy'omwoyo okugenda mu Amerika tejja kwetaagisa nnyonyi.
Wengine watakuwa wanatumia ndege kwenye wakati huo kwa sababu ni miili ya kiroho, lakini mimi ni kufumba na kufumbua.
Abalala bajja kuba bagenda n'ennyonyi, naye ggwe alina omubiri gw'omwoyo ogenda mu Amerika, ogenda bugenzi ng'otuuse.
Nikisema nataka kwenda Marekani, nimefika. Ninaenda Canada, ni miili ya kiroho.
Oba oyagenda Canada bwekityo ng'otuuse. Mibiri gya mwoyo gye tunaaba twambadde.
Sasa usiseme huyu mhubiri anasema mambo yake.
Kati ojja noga nti ono omubuulizi abuulira bibye.
Tusome maandiko ya mwisho haya tumalize.
Tusome Bayibuli kyegamba.
Luka 24 mstari wa 36 hadi 43, wewe andika.
Luka 24 akanyiriri ka
Lakini nasoma mistari michache. Luka 24
36 43.
mstari wa 36 hadi 43, andika.
Wandiika.
Sasa nisome mistari michache tu, 36 hadi 38, uone alipofufuka Yesu.
Kati kambeeko bye nsoma wano bitono nnyo.
Anasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Sasa sikiliza mstari wa 40. Miili ya kiroho inaweza kula chakula ingawa itegemee chakula, na inaweza ikasafiri kokote. Mstari wa 41 hadi 43 anasema,
Akanyiriri 41 mpaka 43.
basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, akawaambia, mna chakula chochote hapa? Sikiliza mwili huo. Wakampa kipande cha samaki cha wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Sasa ukisoma hiyo mistari ya nyuma 36 hadi 38, walikuwa wamejifungia ndani, lakini Yesu akatokea.
Kati bw'osigala osoma wennyini, baali mu kisenge nga beggalidde, naye Yesu n'ayingira ogwo mubiri ogw'omwoyo.
Ni mwili wa kiroho. Alafu akawa anafikiria kwamba ni mzimu wa Yesu.
Ate ne basigala nga beewuunya, bagamba muzimu.
Akaambia, jamani, mimi sio mzimu, ni mwenyewe, ila nimebeba mwili wa utukufu.
N'abagamba nti si muzimu, yenze Yesu, naye nyambadde omubiri ogw'obutuukirivu.
Wakasema, mna chakula chochote?
N'ababuuza, mulina ekyokulya kyonna?
Ili kuthibitisha kwamba ni yeye.
Ng'ayagala bakakasa nti yeye.
Wakasema, nina kipande cha samaki.
Ne baga nti, n'aga nti ninawo akagege wano akennyanja.
Akachukua akala.
N'akwata akennyanja n'akalya.
Hii alikuwa anathibitisha kwamba ni yeye.
Wali ayagala bakakasa nti yeye.
Ina maana miili tutakayebeba ina uwezo wa kula ingawa haitegemei chakula ili iishi.
Kwegamba emibiri gye tunaaweebwa ejja kuba tujja kuba tusobola okulya, wadde tetujja kusuubira kulya.
Kwa hiyo tamani kukaa na Yesu ufufuliwe, kama utakufa ufufuliwe.
N'olwekyo weegomba okubeera ne Kristo, ofe ng'olina Yesu osobole okuzuukira.
Tumalizie Yohana 20:19.
Tumalirize ne Yokaana 2 akanyiriri ka 19.
Anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Agamba nti ne wabeera akawungeezi.
Kwa hiyo ina maana milango imefungwa.
Olwekyo nti emiryango gyali miggale.
Sasa kwa nini nimezungumza kwa ufupi?
Lwaki njogedde mu bumpi?
Mungu Amekuwa akiniambia kwamba kila ninapoenda waandae watu kwa ajili ya unyakuo,
Katonda azze aŋŋamba nti buli gye ndaga nteeketeke ekkanisa,
kwa sababu hayo unayoyaona yanatokea Mashariki ya Kati
kubanga bino byonna by'olabigwayo mu mawanga
haitakaa kamwe dunia iwe na amani.
tebigenda kuba nti ensi egenda kutereera.
Na haya ni maandalizi ya ujio wa Yesu.
Era eno nteekateeka ey'okuleeta Kristo.
Na ujue ile nchi haitafutwa kwa sababu Mungu ameweka agano na Israeli.
Era okimanyi eri ensi tejja kuggyibwayo, kubanga Yesu Kristo yateekawo endagaano ne Isirayiri.
Na hata hii unavyoona dunia yote inaishambulia Israeli
Gwe ne bw'olaba ensi yonna ng'ekyawa Isirayiri,
ni unabii.
Obwo bunnabbi.
Mnanielewa?
Mutegeera kye ŋŋamba?
Yaani dunia yote yote itaichukia Israeli.
Kwegamba ensi yonna gy'olaba eno ejja kukyawa Isirayiri.
Hata hao walio wakiingia wa Marekani watarudi nyuma.
N'abo Abamerika balinga abalindayo bajja kutuuka bakyawe,
Yaani watateswa kwa sababu ya kumsulubisha na kumkataa Yesu,
bajja kubonyaabonyezebwa okuba baagaana Kristo,
ingawa hawataangamia.
wadde tebajja kukola, tebajja kusaanawo.
Yaani ile nchi ile ni nchi ya agano na Mungu.
Kwegamba eri ensi gy'owulira y'ensi erina covenant ne Katonda, endagaano ne Katonda.
Na ukisoma Warumi sura 11, soma yote, anasema ugumu umewapata Israeli.
Era bw'osoma Ruumi essuula 11, soma yonna 11,
Ugumu umewapata Israeli
agamba nti obuzibu bufunye Isirayiri efunye obuzibu kubanga baagaana Yesu.
ni kwa sababu walimkataa Yesu, na ndio maana wanapigwa.
Y'ensonga bakubwa,
Yaani watapigwa, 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 watapigwa,
bajja bakuba, bajja bakuba kubanga baagaana Yesu.
ni kwa sababu wamemkataa Yesu. Mpaka hata tukinyakuliwa
Paka ng'ekkanisa etwaliddwa mu ggulu.
sasa wataendelea kupigwa, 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 lakini mpinga Kristo atakuja kuwapatanisha,
Kati awo bajja kusigala bakubwa, babonyaabonyezebwa, naye awakanya Yesu ajja kujja okuba nga abagatta, ajja kwefuula ng'omuntu omuluŋŋamya.
atajionyesha mfalme wa amani wa dunia. Na lengo la Mungu ni kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu, lakini hawatafutwa kwenye uso wa dunia,
Era nga Katonda kikyalonda ayagala balaga nti ye Katonda, naye tebajja kugibwawo ku nsi eno.
ni watu wake.
Bantu ba Katonda,
Usiingie kwenye mgogoro na kusema kwa sababu wale ni Mungu ameweka agano nao.
toyingira mu butakkaanya n'okwogera, kubanga bali Katonda yateekawo endagaano nabo.
Hata kama amemkataa, hata kama alimsulubisha Yesu, lakini bado Mungu anaheshimu agano la Ibrahim.
Wadde baamugaana, wadde Yesu baamubetanta ku musaalaba, naye Katonda awa ekitiibwa endagaano ya Ibulayimu.
Kwa hiyo haya yanayotokea, umebakia muda mfupi, Yesu ananyakua kanisa.
Bino byonna byolaba ebya Isirayiri, wasigaddeyo akaseera katono ekkanisa etwalibwe.
Sasa ufanyeje?
N'olwekyo kiki kye tuba tukola?
Ujitakase.
Weetereeze, weenenye.
Yaani jitakase.
Kwegamba weenenye,
Alafu fanya mambo kwa uwiano.
ate kola ebintu nga wenkanyankanya.
Usiishi kama unaishi milele hapo.
Totandika kubeera mu mbeera eyo nti olibeera wano bbanga lyonna.
Nisikilize.
Wuliriza.
Unajua kwa nini mimi niliacha uaskofu?
Omanyi lwaki nava mu bwa bishopu?
Yesu alinitokea sio mara moja mara mbili.
Yesu yandabikira si lumu oba ebiri, n'aŋŋamba, George, nakutuma omulimu gw'okubuulira n'okusiga amakanisa, nga olemedde mu kifo kimu.
Akaniambia, George, nilikutuma kazi ya kuhubiri na kupanda makanisa, mbona umeng'ang'ania hapo? Nikasema, Mungu, sina hela.
Ne ŋŋamba, Katonda wange, sirina ssente.
Akaniambia, sio kazi yako.
N'aŋŋamba, gwe si mulimu gwo.
Nisikilize, huu ni mwaka wa 34 nimekuwa nikipanda makanisa nchi mbalimbali, sio kwa kutegemea sadaka ya kanisa.
Mpuliriza, gino myaka 34 nga nkola omulimu gw'okutandika amakanisa. Si lwakuba nti nali nkikola nga nsuubira ssaddaaka za kkanisa.
Mungu anatokeza watu mbalimbali.
Katonda ayimusiza abantu ab'enjawulo.
Nikijaribu kupumzika, kukataa ratiba ambazo naitwa na mikutano na sehemu mbalimbali,
Buli lwengezaako okuwummula oba okuziyiza okugenda mu conference Katonda gy'abantumye, Katonda aŋŋamba nanga nti ekiseera kiggwawo.
Mungu ananikemea, ananiambia muda umeisha. Kwa hiyo akaniambia, unapopata pesa yako, nusu fanya vitu vyako vya familia, nusu wekeza kwenye ufalme.
N'olwekyo n'aŋŋamba, buli lw'ofuna ssente zo, haafu kola ebintu bye ebya bulijjo, ekirala ekitundu teeka mu bwakabaka bwa Katonda, siga.
Kwa hiyo kwa miaka yote hii nimekuwa nikifanya hayo kwa sababu muda umekaribia.
N'olwekyo emyaka gino gyonna nze nkola ebyo, kubanga ekiseera kinaatera okuggwayo.
Sisemi usifanye biashara, sisemi usifanye kazi, sisemi usiweke mpango wa kujenga nyumba, ila ukipata pesa nusu wekeza kwenye Injili,
Sigamba tokola bizinesi, sigamba tokola mirimu gyo, sigamba toteekawo nteekateeka yakola birungi bijja, naye bw'ofuna ssente haafu siga mu njiri, ekitundu siga amakanisa, siga mu basumba, kola omulimu ogwo.
jenga makanisa, tengeneza wachungaji, fanya hiyo kazi. Lakini unashangaa mtu anapata pesa anajisahau, atajenga nyumba hapo, atajenga hapo, atajenga hapo, atajenga hapo, atajenga hapo, kanisani sifuri.
Omanyi oyinza okwewuunya omuntu ng'ayagala essente, afuna ssente yeerabira, n'ayimba ennyumba esooka, n'azimba ne wali, n'azimba n'awo, n'azimba ne wali, n'azimba n'eri mu kyaki, nga talina kyakoze.
Nisikilize, soma Biblia vizuri, inaenda kupigwa hii dunia.
Mpuliriza, soma Bayibuli bulungi. Eno ensi egenda kukuba wadde ogikolamu ebyobugagga.
Hakuna mfalme wala rais atakayeweza kuhimili.
Tewali kabaka wadde mukulembeze agenda kusinga.
Majengo makubwa unayoyaona Japani, sijui Marekani, wapi wapi, hayo
Zino ensi z'olaba ennene, zi Japaani, ezo ensi ennene,
Yesu anaenda kuyapiga.
Yesu agenda zikuba.
Hii dunia kutakuwa na kilio kikubwa ambacho hakijawahi kutokea.
Eno ensi egenda kubeeramu amaziga n'emiranga gitalabikanga.
Sasa unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari.
Kati bw'oba obeera wano ku nsi, Olina okubeerawo ng'oli mugenzi, nga weegendereza, nga buli otambula.
Unapotembea unasema, Yesu nitakase, nisikukosee.
Gamba nti Yesu ntonaza, nsikusobya, bwe nfuna essente nkole mu Katonda, mu kanisa, ne nvaayo mu service, nzije mangu.
Nikipata hela nawekeza kwenye Mungu, kanisani na wai, kwenye ibada na wai. Usijisahau huko, weka muda na Mungu.
Teweerabireeyo mu nsi. Olina okufuna akaseera ne Katonda akawungeezi ka leero.
Jioni ya leo, huu ni ujumbe wa kinabii.
Eno ye message y'obunnabbi.
Sasa nikutahadharisha ninapomalizia,
Kati kakugambe kino nga mmaliriza.
kama utabaki kwa bahati mbaya,
Omukisa omubi bwe gukugwako n'osigala, mpuliriza.
nisikilize, mwambie jirani yako, kama utabaki kwa bahati mbaya, mpendwa, mwambie hivyo hivyo.
Mugamba akuliraanye nti bwe wanaabaawo embeera yonna n'ekuleetera okusigala, mugambe nti ekisiraani oba omukisa omubi bwe gukukwata n'osigala, kwegamba ng'ekkanisa etwalibwa ne weesanga ng'osigala.
Mimi nakwambia, mwambie tu kama utabaki kwa bahati mbaya, msikilize mhubiri. Yaani sisi tumenyakuliwa, alafu nakuta wewe umebaki. Nisikilize neno hili.
Wuliriza ekigambo kino.
Hii inapanda mbegu.
Kino nkisiga mu ggwe.
Yaani hapa sipigi hewani.
Wano sigamba bantu bataliiwo, nina be ŋŋamba.
Sikiliza, kama itatokea umebaki kwa bahati mbaya, na najua utakimbilia kanisani.
Mpuliriza. Bwe kinaabaawo n'osigala, era nkimanyi ojja kuddukira mu kyaki ng'olaba bano tebajja.
Unajua tukishanyakuliwa, Wakristo wote watakimbilia huko
Omanye ekkanisa bwe nasitula, abalokole bonna abasigadde bajja kuddukira mu kkanisa nga bazze kaaba,
kuja kulia, kuomba kama wale wanawali watano wale,
basabe nga bali abakazi abafumbo abataano bwe batandika okukaaba, batalina makulu, nga bagamba nti Yesu tugulire, tubadde tubuulira enjiri, tubadde tuwa saddaaka.
tufungulie Yesu, tulikuwa tunahubiri, tunatoa sadaka, watalia watu hapa, watajaa hapa, makanisa yote yatajaa kilio.
Bajja kukaaba wano mu kanisa, bajja kujjula muno, amakanisa gonna gajja kujjula okukaaba ebiranga.
Sasa kama utabaki kwa bahati mbaya,
Kati omukisa omubi gukukwata n'osigala,
naomba usikubali kuuza uzalio wako kwa ajili ya kula chakula miaka 7.
nkusaba totunda bwakatonda bwo ng'onoonya emmere ey'emyaka 7.
Afadhali uchinjwe.
Waakiri ovume bakutte.
Mnanielewa?
Muwulira kye ŋŋamba?
Kama utabaki kwa bahati mbaya, usikubali kupokea chapa ya mpinga Kristo,
Bw'oba osigadde ng'omukisa omubi gukutte, tokkiriza kulya kyakulya kya muwakanyi wa Kristo,
kwa sababu dunia yote itakuwa mikononi mwake.
kubanga eno ensi yonna ajja gitwala mu mikono.
Hutaweza kuuza hata humo moto unaofanya biashara, kila kitu hutaweza bila kuwa na ile chapa, kwa sababu watu wote watawekea kachipu kakifaa kadogo katakako wapa wao sasa access kwenda mahali popote, dukani, barabarani, chochote kile utawekea kifaa.
Tojja kusobola kutunda. Muno mwolaba bakola bizinesi, buli kyolaba tekijja kusoboka nga tolina kabonero, kubanga bonna bano abasigadde bajja kuteekebwamu akantu kakiipu mu ako akantu ke kajja okuba nga kawa omuntu access ey'okukola emirimu gyonna wano ku nsi.
Hutaweza kutembea, hutaweza kununua maji, hutanunua umeme, hutanunua chochote mpaka na hiyo namba
Tojja kusobola gwe omulokole, tojja kugula mazzi, tolina kugula masannyalaze, tolina kyojja kugula. Olina kuteekwa okuba ng'olina akabonero ako.
utawekewa kwenye mkono au hapa kwenye kipande.
Bajja kukateeka ku mukono oba wano ku feesi yo.
Na ndio maana mfumo wa dunia sasa hivi unaandaa database ili kwa control wanadamu.
Y'ensonga eno ensi kati eteekateeka enkola eya intaneti oba eya database okukuŋŋaanya abantu.
Niliwahi kwenda South Africa. Kuna nyumba kule South Africa.
Nagendako e South Africa, wali ennyumba emu.
Yaani wanakufidi wewe, yaani wanakuingiza data zako zote kwenye kompyuta. Kama umepanga nyumba, wanakuingiza wewe na taarifa zako zote.
Tekinologiya ya South Africa we yatuuka, gwe omuntu omupangisa oba landlord olina w'ogenda data zo zonna ebikukwatako byonna nga babiteeka ku intaneti ku kompyuta.
Na pango yako inaingizwa mule.
Era bw'oba olisasula renti, ne renti waayingiza omwo.
Na inaingizwa na tarehe ya mwisho wa hiyo pango.
Era bw'osasula renti bateekako n'ennaku z'omwezi renti yo waggwerako.
Kwa hiyo wewe unakaa kwenye nyumba.
N'olwekyo gwe n'otandika okubeera mu nnyumba.
Sasa ole wako usilipe pango kwa wakati.
Kaakati bw'otasasula mu kiseera kituufu, kati bw'obeera mu nju enzigi nga zeggala.
Sasa kama uko ndani, milango inajilock yenyewe taka. Kwa hiyo walio ndani hawatoki, walio nje hawaingii.
N'olwekyo abali munda temufuluma, temunnasasula. Abali ebweru nabo tebayingira.
Unaona hiyo ndio itakavyokuwa system ya dunia kukamata wanadamu.
Olaba wensi weetuuse. Kati sisitimu y'ensi olaba etuuse awo esobola okukontrolinga abantu.
Kuna kijana wetu alitupangia hiyo nyumba, tulikaa mwezi mzima wakati nimeenda kufungua kanisa.
Waliyo omuvubuka
Kijana wangu yuko
we yagenda e South Africa, yabapangisiza ennyumba emu ne bagibeeramu omwezi mulamba.
akatupangia nyumba. Sasa tumekaa pale mwezi mzima, pango ikaisha.
Kati twali tuli baali mu nnyumba eyo neggwako renti,
Yeye ndiye aliingiza taarifa zake.
nga ye yeyataddeyo data ze,
Kumbe pango imeisha.
kozi renti awedde.
Sisi tumekuja pale.
Kati bwe twali tuli awo, bwe twagenda okugula enzigi ng'enzigi zeerokinze,
Tunafika pale milango imejifunga. Na tunawakuta wazungu wamekaa pale, anasema huwezi ukaingia huko.
nga tulaba abazungu baliwo baga nti bajja okuyingira, basanga abazungu bali munda nga tebasobola kuyingira,
Inabidi tukae nje, mabegi yetu yako ndani, kila kitu kiko ndani.
ng'ate bali bweru bo, naye ng'ebintu bye biri munda, nga tebasobola kuggulawo.
Ikabidi tumpigie kijana wetu, bwana wewe,
Kati kyabatwalira akaseera tukubira mutabani waabwe ne bagamba nti tetukyasobola kuyingira mu nnyumba.
tuko nje huku, tuko nje. Ndio akasema bwana, nilisahau kulipia, ngoja nikalipie.
Kati mutabani waabwe n'abagamba nti neerabidde okusasula, kansasule kati.
Akaingia, akaenda kule kwenye mitambo, akaingia kwenye kompyuta, akaingiza pesa, ikajifungua milango.
N'ayingira mu Ne teggula.
Mnanielewa?
Mutegeera ensonga?
Sasa huu mfumo unawaandaa wanadamu kwa sababu mpinga Kristo atatawala kwa mtindo huo.
Kati eno sisitimu gy'olaba eteekateeka abantu kubayingiza,
Teknolojia kuingizwa wote kwenye database, kwenye mfumo wa kompyuta, utawalike.
kubanga Sitaani ateekateeka abantu okubayingiza mu sisitimu emu.
Utaonekana we raia wa wapi, sura yako, umri wako, nchi yako.
Ojja kuba olabika oli waawa, emyaka emeka, nsi ki.